Kishindo cha awamu ya sita.
Halmashauri ya mji mdogo wa Makongorosi wilayani Chunya, mji ambao ni maarufu kwa uchimbaji wa dhahabu. Wenyeji wa mji huu wanasema jina hili limetokana na wazungu, ambapo awali walikuwa wakifanya uchimbaji wa dhahabu katika kijiji hiki, lakini kutokana na miundombinu kuwa mibovu wakasema biashara hailipi, we are making loss. Lakini kwa sababu wenyeji waliokuwepo walishindwa kulitafsiri hili neno, wakasema Makongorosi, na ndio mpaka leo jina hili linatumika Makongorosi. Lakini kwa sasa mji huu umekuwa kutokana na miundombinu ya barabara kuboreshwa na serikali, ambapo zaidi ya kilomita 39 kutoka hapa mpaka Chunya ni kiwango cha lami, na zaidi ya kilomita 100 kutoka hapa mpaka Mbeya pia ni kiwango cha lami, ambapo awali iliwagharimu kutumia fedha nyingi kufika Chunya na Mbeya, kama ambavyo wakazi wa eneo hili wanavyoelezea.
Barabara hii kwa kweli ni mkombozi mkubwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Sisi watu wa Chunya imeweza kuifungua Makongorosi. Makongorosi ni mji wa siku nyingi. Wao wanaofanya utani wazungu walikuwepo hapa miaka ya nyuma sana, miaka 1940, 30. Na kuna utani kwamba hata jina la Makongorosi itokana na majina ya kizungu, baada ya kushindwa kutaja walikuwa wanasema we are making loss. Sasa making loss ikawashinda sisi Waswahili kutamka, wakatamka Makongorosi. Kwa hiyo ni mji wa siku nyingi, ni mji ambao ni wa wachimbaji na wafanyabiashara wengine, lakini hasa shughuli za uchimbaji. Barabara hii ya Chunya Makongorosi ina urefu wa kilomita 39 ambayo inajengwa na mkandarasi kutoka China, anaitwa China Railway Bureau. Barabara hii inagharimu mpaka kukamilika itakuwa ni bilioni 59, lakini kutakuwa kuna bilioni 7 kwa ajili ya kujenga mizani. Kwa hiyo karibia bilioni 66 zinatumika kumalizia barabara hii. Barabara ya Chunya Makongorosi imekuwa na ukombozi mkubwa sana kwa wananchi. Kabla ya hapo kama mnaweza kuona ni kilomita 39 tu, lakini wananchi walitumia muda mrefu sana kuja makao makuu ya wilaya kupata huduma za kiserikali, huduma za afya, lakini na huduma za kibiashara. Kwa hiyo barabara hii imekuwa ni mkombozi mkubwa sana kwa sababu sasa hivi watatumia muda mfupi. Mwanzo walikuwa wanatumia hadi masaa 2 hadi 3. Lakini kukamilika kwa barabara hii ya lami sasa itawawezesha wanakwenda Chunya kwa muda na wanarudi kwa muda, na imefanya hata magari sasa imeongezeka, wananchi hawezi kukaa muda mrefu sasa hivi kusubiria magari.
Tunamshukuru Mheshimiwa Mama Samia kwa kutuletea wakandarasi wa kututengenezea barabara. Tulikuwa tunapata shida sana njia hii, hasa wamama wajawazito, wagonjwa, safari tu ya kufata bidhaa mjini Mbeya imetufanya vizuri sana, tunafika kwa urahisi kwa kila kitu tunachokihitaji bila kuchelewa, na usafiri umekuwa kwa wingi, magari mengi yametufikia kufuatana na barabara kuwa nzuri. Tunamshukuru sana mama kwa jitihada zao za kututengenezea njia. Njia hii tulikuwa kufika Mbeya masaa 5, kufika wilayani Chunya tulikuwa tunatumia masaa 2 ndio unafika, lakini kwa sasa hivi tunatumia kufika wilayani Chunya dakika 45 unafika.
Nashukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa ujenzi huu wa barabara. Kwa kweli umeweza kutusaidia sana kuweza kufika Chunya Mbeya kwa wakati. Tumekuwa tukipata changamoto nyingi sana, hususani kama nasafiri au kama na mgonjwa unampeleka labda rufaa au wilaya Chunya, tulikuwa tukipata shida sana. Kwa hiyo kwa sasa hatukiamua hata saa 5 ya usiku kama kuna tatizo lolote unafika, kama ni hospitali ya wilaya Chunya au kama ni hospitali rufaa unafika kwa wakati. Na kipindi kile tulikuwa tukitumia gharama kubwa sana kutoka hapa mpaka Mbeya, mpaka shilingi 18,000 mpaka 20,000, hususan kwenye gari aina za kuruza. Tumekuwa tukipata shida sana. Kwa hiyo kwa sasa Hata ukiwa na kamtaji ka 200,000 300,000, unaenda Mbeya, unafunga mzigo wako, unarudi, unafanya shughuli zako, unaenda bila shida.
Kwa kweli naishukuru serikali. Kwanza kabisa nianze na barabara. Tulikuwa tukitoka hapa kwenda Mbeya, tulikuwa tunatumia siku 3 hadi 5, lakini kwa sasa hivi tunatumia saa moja, saa moja na nusu tumefika Mbeya. Naishukuru sana serikali, hususan namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, namshukuru sana.
Barabara hii imetupunguzia adha kubwa mno. Ilikuwa kutoka hapa Chunya, hapa Makongolosi kwenda Chunya shilingi 5,000. Lakini sasa hivi tunalipa 2,000. Kutoka hapa mpaka Mbeya tulikuwa tunalipa 15 mpaka 10 kama kwenye basi. Lakini sasa hivi kutoka hapa mpaka Mbeya ni shilingi 5,000, ambao ukilinganisha nauli ile ya kwenda Chunya sasa hivi ndio imekuwa ya Mbeya. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama yetu, rais wetu, tunamshukuru sana. Hata wananchi huko tunapoongea wanatuelewa, wanasema kweli maendeleo tunayaona.
Kwa kweli tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana kufika Chunya, tulikuwa tufiki kwa muda, tulikuwa tunatumia muda mrefu sana kufika Chunya, lakini kwa sasa hivi tunatumia muda mchache kufika Chunya, alafu pia mafuta kidogo. Lakini kabla ya lami tulikuwa tunatumia mafuta lita 3 kwenda na kurudi, lakini sasa hivi lita 2 tunafika Chunya kwenda na kurudi. Tunashukuru sana serikali kwa sababu imeturahisishia hata sisi kazi tunafanya kwa urahisi, alafu pia tunafanya kazi kwa muda mwafaka. Kwa nampongeza rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuturahisishia kutuwekea lami Makongolosi Chunya.
Kazi inaendelea kujenga uchumi wa Tanzania kwa kasi ile ile. Awamu ya sita hatulali hatupoi. Kazi inaendelea. Mama Samia dereva twakuaminia kwa kasi ile.
Kazi ambazo zilipangwa kufanyika kwenye mradi huu wa Makongolosi ilikuwa ni ujenzi wa matenki mawili ya lita 500,000 kila moja, uchimbaji wa mtaro na ulazaji wa mabomba yenye milimita kuanzia 12 mpaka 63, urefu usiopungua kilomita 38 na mita 405. Kazi nyingine ni uvutaji wa umeme usiopungua kilomita 4.7 kutoka gridi ya taifa mpaka pale ambapo pump house imejengwa. Alafu kulikuwa kuna kazi ya ujenzi wa DP 20 au vituo vya maji na vituo 20 vya kuchotea maji. Pia kulikuwa kuna kazi ya ujenzi wa fensi kuzunguka miundombinu ya maji ambayo imeshakamilika. Lakini pia kulikuwa kuna ujenzi wa chemba kwa ajili ya kuhifadhi miundombinu ya maji ikiwemo mita. Kazi hizo zote mpaka sasa zimeshakamilika pamoja na uwekaji wa pipe marker.
Swala la maji kwa kweli zilitolewa fedha na maji yameshafika na watu wameingiza mitaani. Lakini maji sijui ufundi ni mdogo, sijui ni pressure. Maana nijaribu kumuuliza naibu waziri wa maji, nilimuuliza akasema ni pressure, natakiwa waweke nini, kuna vitu vya kupumulia mle njiani. Sasa vile valve sijui wanaita nini sijui, alafu vile hawajaweka nafikiri. Kwa hiyo maji yakifunguliwa kule lazima yafumue mabomba, hii njia ya main road ya bomba. Maji ni mengi, yangekosa kufumua ilikuwa kila siku watu wapate maji. Sasa yakifumua mpaka waje wafunge, lakini shida ya maji haiwezi kulingana na pale nyuma pamoja na kufumuliwa. Sasa hivi maji hata mitaani humu ukienda, wakina mama hawahangaiki sana, hata nywele hazitoki kichwani. Lakini kipindi kile wamama utakuta na upala kama mwanaume kwa ajili ya kubeba ndoo kichwani. Hiyo ni kazi ya mama yetu Samia ambayo rais wetu.
Mara ya kwanza tulikuwa tunahangaika sana kuchota maji, tulikuwa tunachota mtoni huko, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Samia ametupunguzia tabu za maji. Sasa hivi tunachotea maji jirani tu. Wananchi wa Masanza nadhani wanashukuru sana kwa ajili ya mradi huu wa maji. Pia tunawashukuru viongozi wa idara ya maji kwa usimamizi mzuri. Maji hapa hatukosi, kila wakati maji tunapata. Tulikuwa tunatembea mbali sana kutoka hapa, tunapumzika mara tatu na ndoo kichwani mpaka nywele zinakuwa za moto kichwani. Lakini sasa hivi tuna urahisi wa maji. Uongo wananchi wangu?
Tunamshukuru Rais wetu Samia kwa kutupunguzia, kwa mkuu wa wilaya vile vile hatusahau kututembelea kwenye vituo vyetu vya maji kwa tunapungukiwa au maji yanakuwepo. Yani namshukuru sana. Yani hatutetereki, maji ni kila wakati tunapatika, maji yanapatikana kila wakati, yani tuko mwemwere mwemwere.
Ila namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, kuolewa kwangu nimeolewa hapa Makongolosi. Mimi namshukuru sana ndugu Mheshimiwa marehemu Magufuli pamoja na mama yetu Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi wa maji. Tunawashukuru sana. Pia tunawashukuru na nyinyi viongozi wote, mkuu wa wilaya na wote waliokuwa wanashirikiana pamoja kutuletea mradi wa maji. Mimi nimeungua moto katika nimejenga hiyo nyumba yangu hiyo. Nadhani naweza nikajenga nyumba mbili zaidi gharama ya maji. Pipa moja tu shilingi 5,000. Pipa moja tu shilingi 5,000. Haya, kwa siku naweza nikanunua pipa 5 6 kwa gharama ya shilingi 5,000 5. Kwa kweli nimeteseka. Mimi nashangaa hata hivi nyumba imeisha na mradi umekuja, unasema nashukuru, nadhani naweza nikapata nguvu ya kuongeza kujenga nyumba zingine. Maana tulikuwa tunaenda ni mbali makilomita nyingi sana kwenda kufuatia mradi, kufuatia maji. Na unafika mtoni unakuta mara nyingine unaamka saa 9 usiku kwenda kufuata maji, unakuta maji wameshakuwa wengine na matoroli ya nani? Matoroli ya nani, mikokoteni ya gari. Haya basi, kwa kutuletea mradi wa maji, sisi tunagalaga, tunasali siku na mchana, tunapiga magoti, tunasema Mungu ametoka wapi Mama Samia, idara ya maji, mkuu wa wilaya, viongozi wote waliokuwepo wanashiriki katika kikao cha kutafuta mradi wa maji. Tunashukuru sana, tunasema asante. Na mpaka sasa hivi tunapata raha kwa kweli. Saa 9 tukitoka tunasema sasa tuende mtoni. Jamani, mara nyingi tukuta, tunagonga na madebe, fisi. Fisi kabisa, mimi nasema ukweli. Ila saa 9 usiku tunatoka tu fisi. Au sasa sijui sasa. Wewe mume wangu twende. Mimi nimechoka kazini. Basi baba acha nikaliwe. Kwa hiyo na mradi wa maji umekuja, tunasema asanteni sana. Tunawashukuru kwa kweli. Asanteni. Mkuu wa wilaya baba asante. Mzee wangu mamlaka asante, na wote mliokuwepo nawashukuru sana. Mungu awabariki.
Napenda kumshukuru Rais Samia Suluhu pamoja na viongozi wetu wote na mkuu wa wilaya na idara ya maji kwa kutuletea mradi wa maji hapa kwetu. Wameweza kututua akina mama ndoo, kututwisha akina mama ndoo kichwani. Tunawashukuru sana sana. Mungu awabariki. Hatuna la kuwapa ila Mwenyezi Mungu atawalipa.
Kwenye swala la kujiunga kwenye mtandao wa maji, wananchi wanaruhusiwa kuingiziwa maji alafu wakawa wanalipa kidogo kidogo. Watu wa RUWASA wameweka utaratibu huo ambao utasaidia ili watu wengi kabisa wawe na maji ndani, ili lengo la serikali, sera ya maji, kwamba maji yawe sio umbali wa mita 400 wayapate. Kwa kweli swala la kujiunga ningelipenda, kwa sababu mradi huu hauna kasoro nyingine yoyote kubwa. Ni wananchi waliobaki, ni wananchi tu, sio maji. Yaani maji yanatafuta watu. Zamani ilikuwa watu wanatafuta maji, siku hizi sisi maji yanatafuta watu. RUWASA wapo vizuri. Mkuu wa wilaya ameelekeza kwamba watu sasa waunganishwe maji hata kwa kulipa kidogo kidogo.
Ni maji mengi, ni maji ya kutosha, na sasa ninaambiwa maji yanakwenda kwa presha kubwa, yanafumua mabomba. Labda nitumie fursa hii pia kuagiza RUWASA wahakikishe wanaenda kuangalia vile vipenyo vya mabomba yao, lakini kuangalia, kuwashauri hata wananchi wanapovuta maji wahakikishe wanaweka yale mabomba yenye vipenyo vinavyostahili kulingana na kasi ya maji. Lakini pia waitunze miundombinu hii. Najua kuna watu walikuwa wanafaidika na hali ya ukame, hali ya kukosekana kwa maji. Wanaweza wakaona fursa hii ya maji kuwepo imewaondolea biashara zao. Nitoe onyo na nitoe tahadhari, tutakuwa macho sana kuangalia miradi hii. Miradi hii kama nilivyosema imetumia gharama kubwa, bilioni 2.8 sio gharama ndogo. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna watu ambao wana ubinafsi wanataka waharibu miradi hii, nchi hii ni kubwa sana. Miradi hii ingeweza kwenda sehemu nyingine yote katika nchi hii, lakini imeweza kuletwa hapa kuweza kuwahudumia wananchi na wananchi waweze kuondokana na tatizo la maji. Kwa hiyo Kwa namna yoyote wananchi wa Makongolosi, wananchi wa Chunya, tuangalie miundombinu hii, tuangalie miradi hii. Na tukiangalia kwa kukumbuka tulikotoka, nadhani tutakuwa makini sana kuona hatutaki kurudi kule tulikopita. Hapa ni chuo cha VETA Chunya, ni miongoni mwa vyuo ambavyo serikali imetuletea fedha. Chuo hiki tumeletewa bilioni 2.5 kwa ajili ya kujenga majengo 17 kama mnavyoweza kuyaona. Chunya haikuwa na chuo chochote cha VETA, kwa hiyo vijana wetu walikuwa wanapata shida ya kwenda kufanya mafunzo yao mkoani Mbeya. Lakini uwepo wa chuo hiki unaenda kuwa ni ufumbuzi mkubwa sana na unaenda kuwa na tija sana kwa sababu karibia kozi sita zitafundishwa hapa, ikiwemo uwashi, ikiwemo ufundi umeme, ufundi magari, uchomeleaji. Na tunatarajia kikifunguliwa chuo hiki kitaweza kubeba wanafunzi 800 kwa mara moja, lakini pia na kozi fupi fupi za muda mfupi zitakuwepo hapa. Na tunafikiria pia kwa sababu Chunya wanachimba madini na kuna wachimbaji wadogo wadogo, zianzishwe hata kozi fupi fupi kwa ajili ya namna ya uchimbaji na taratibu nyingine nyingi ambazo zinazoendana na madini. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu bilioni 2.5 sio hela kidogo. Ni hela nyingi sana, na chuo kikikamilika hiki kitakuwa na ufumbuzi mkubwa sana kwa vijana wetu ambao walipata shida hapo nyuma. Kama mnavyoendelea kuona hapo, mafundi wako wanaendelea na umaliziaji. Kwa hiyo tunachukua fursa hii wanachunya, kwa niaba ya wanachunya wote kumshukuru Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita kwa kuendelea kusukuma fedha nyingi ya umaliziaji wa chuo hiki. Vyuo hivi vinaenda kuwa na mchango mkubwa sana kwa jamii, kwa vijana, hata watu wengine. Kwa hivyo tunapenda kumshukuru sana kwa hili, tunamtakia kila la heri, tunamtakia maisha mema.
Kishindo awamu ya sita, bado tuko mkoani Mbeya, wilayani Chunya. Ukizungumzia Chunya unazungumzia madini ya dhahabu.
Hapa tupo kwenye soko la madini ambalo limeanzishwa na halmashauri ya Chunya kwa ajili ya wafanyabiashara wa madini, dealers. Hapa nyuma yangu kama unavyoona ni jengo ambalo litakuwa na dealers 50 watakuwa wananunua dhahabu hapa kutoka kwenye soko la kati. Masoko haya yalianzishwa kwa utaratibu ambao upo nchi nzima. Sehemu zinazozalisha zenye uchimbaji wa dhahabu yaanzishwe masoko. Kwa huu ni mwitikio wa serikali. Tunapenda kushukuru kwa maono makubwa ya waheshimiwa wakuu wetu wa kitaifa. Soko hili limejengwa mpaka kukamilika litagharimu karibia milioni 500 na litakuwa na ufumbuzi mkubwa kwa sababu dhahabu inayopatikana Chunya inakuwa imepata pa kuuzia. Wachimbaji wetu ni wachimbaji wadogo wadogo, kwa hiyo kuwepo kwa masoko haya yamekuwa na ufumbuzi mkubwa sana, na wao wanafurahia kwa sababu mwanzo kabla ya masoko haya dhahabu ilikuwa inanunuliwa mtaani, wanapangiwa bei, bei anayopanga ndio hiyo hiyo ananunua. Leo hii bei wanaiona moja kwa moja. Tunashukuru sana kwa utaratibu mzuri wa upangaji wa bei. Kuna bei elekezi, kwa mfano kwa bei ya leo BOT ni 140,000 kwa gramu, na kwa dila wananunua 130,000. Kwa hiyo ina tija kubwa sana kwa wachimbaji wetu wadogo wadogo, na kimaisha hata wao wenyewe naona imewabadilisha kuliko zamani. Wanasafirisha dhahabu, wananunua gramu 50,000, 70,000, na wakati mwingine wanazurumika na wakati mwingine wanavamiwa. Kwa hiyo kwa utaratibu wa masoko haya ni ufumbuzi mkubwa sana kwa wananchi wetu, na wao wenyewe wanaona tija kubwa sana kwenye masoko haya.
Kwanza nipende kuishukuru serikali kupitia kipindi hichi kwa namna ambavyo imeendelea kuweka mazingira wezeshi kwa ofisi ya afisa madini mkazi Chunya Ili tuweze kusimamia sekta hii ya uchimbaji, sekta ya uchimbaji madini ndani ya wilaya ya Chunya. Kwa namna ambavyo tumeendelea kupata sapoti, imetuwezesha kuwatoa wachimbaji ambao walikuwa wanachimba kiholela mpaka sasa wamekuwa wanachimba kisasa kama ambavyo tumeona kwenye mgodi wa Chimwene Group. Wachimbaji hawa tunaoita bado ni wachimbaji wadogo, lakini wachimbaji wadogo ambao wanaendelea kukua. Sasa kwa namna ambavyo wanaboresha uzalishaji imesababisha kwetu sisi ofisi ya madini Chunya kuwepo na ongezeko mkubwa wa uzalishaji wa dhahabu ndani ya wilaya ya Chunya. Mathalani, kwa kipindi hiki cha awamu ya sita, uzalishaji wa dhahabu ndani ya wilaya ya Chunya umeongezeka kutoka wastani wa kilo 20 mpaka wastani wa kilo 270 kwa mwezi. Huo ni uzalishaji mkubwa sana. Lakini pia baada ya uzalishaji mkubwa kuongezeka kama ambavyo nimesema, imepelekea pia biashara ya madini ndani ya wilaya kuwa iko wazi zaidi, ambayo imepelekea kuongezeka kwa wafanyabiashara wa madini wenye leseni ndogo, lakini pia wenye leseni kubwa za biashara ya madini. Hapo awali tulikuwa tuna leseni takribani leseni 5 za bloka, lakini hadi tunavyoongea sasa tuna leseni 290 hawa za wafanyabiashara wadogo wa madini. Lakini pia kutoka leseni moja ya dila mpaka sasa tuna leseni 40. Dila ni wafanyabiashara wakubwa wa madini. Baada ya biashara kuwa wazi namna hiyo, imepelekea ongezeko kubwa la vituo vya ununuzi pamoja na soko la madini. Hapo awali hatukuwa kabisa na vituo vya ununuzi, lakini mpaka tunavyoongea hivi sasa tuna vituo vya ununuzi 24 ndani ya wilaya ya Chunya. Lakini tuna soko kubwa moja ambalo liko Chunya mjini kwa ajili ya kudhibiti biashara ya madini.
Almost kwa vijana walioko wanaofanya kazi za mining wako vijana kama 40, lakini pia kuna vijana wanaofanya kazi za juu hapa wako vijana kama 15. Kwa hiyo tuna almost kama watu 55 walioajiriwa kwenye hii kampuni. Kwa sasa hivi naona sera imeboreshwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia sasa hivi serikali imejikita katika kuwawezesha wachimbaji wadogo wadogo. Kwa hiyo tunaliona hiyo pia ni fursa kwetu sisi, inatuwezesha kwa hela, kwa mikopo, lakini pia kuna vitu ambavyo imesaidia serikali, imetusaidia sisi wachimbaji wadogo wadogo ili kuongeza ufanisi kwenye kazi zetu. Kumekuwa hakuna usumbufu tena kama ule wa mwanzoni.
Nafikiri kwa ujumla tu mgodi wa Chimwene kidogo kwa mimi kama kijana, yani unanipa manufaa kulingana na kazi ambavyo, kulingana na vile ambavyo nafanya kazi, pia napokea manani ujira wangu kama kawaida. Kwa maana hiyo kidogo manufaa yapo kwangu mimi binafsi.
Madini zamani yalikuwa yanabebwa yanaenda mara Kongo, sijui wapi, nchi mbalimbali. Lakini sasa hivi mchimbaji hata kama ni mdogo mdogo, kuna masoko hapa, kuanzia hapa mamlaka ya mji mdogo unaenda makao makuu wilaya mpaka mkoani. Kwa hiyo wachimbaji wanapata fursa, anatoka hapa hatua ndogo, anauza, anarudi kwenda kufanya kazi. Namshukuru sana mama.
Mkoa wa kimadini Chunya katika mgodi wa Achimwene ambao huzalisha karibu kilo 2 kwa mwezi, ikiwa ni sawa na takriban milioni 200. Mgodi huu umetoa fursa ya ajira kwa zaidi ya vijana 50 ambao wameajiriwa katika mgodi huu, ambapo wilaya ya Chunya hunufaika na mapato kutoka katika sekta ya madini takriban milioni 100 kwa mwezi kuingia katika wilaya hii ya Chunya. Hii ndiyo Chunya. Ukizungumza Chunya unazungumzia madini ya dhahabu. Mimi ni Agnes Mbapu, tukutane wiki ijayo, kazi iendelee.
Kishindo cha awamu ya sita.